Muungano wa wanabodaboda tawi la Nairobi kwa jina Umbrella Bodaboda Sacco wamesema wako tayari kutoka katikati mwa jiji kama vile serikali inavyotaka. Viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Thomas Lesatin walikuwa wakizungumza hapa Nairobi, ambapo pia wameomba wanabodaboda kujiunga na makundi ili kupata ufadhili kutoka kwa serikali.
Acha nikutenge. Hiyo unajua.
Tumeungana na matatu na tukatengeneza chama inaita ni federation ya bodaboda na matatu, tunaita Mabof. Mabof ni federation ya matatu na bodaboda. So tumeamua tutatoka so long as kuna mahali tunaenda, kwa sababu hata tukiamua kama watu wa bodaboda hatuwezi toka town, tunategemea watu wa matatu watuletee customers. So tumesema kama jenerali ametenga nafasi kwa watu wa bodaboda, amekuja chini akaona hawa ni wasasi wanafaa kupangwa kama wale watu wengine, tukaamua mahali tunapelekwa tutaenda. Na so far tumeanza na Green Park Railway Club, siku hizi tunaita Green Park, hivyo ndio tunaita na watu wa NMS.
Sacco ni za ukweli na tungeomba wajijoin na Sacco kwa sababu sisi kama wana Sacco tunasaidiana sana, si mambo tu na motorbike, bado tunafungua another project ya kununulia watu mashamba, kununulia watu apartments. Kwa hivyo kusema ati utajoin Sacco ati pesa yako itapotea, hiyo ni uongo mtupu.
Ningependa tu kutuma ujumbe huu kwa rais. Wakati ile ingine alikuwa kule Kisii akisema anataka kupeana pesa kwa bodaboda, lakini wale walikuwa pale wakakataa ya kwamba bodaboda vyama za kule haziko well known mzuri kabisa. Kwa hivyo ningependa rais akitusikiza ya kwamba hizo pesa alikuwa apeane kule Kisii atuletee hapa, ndiposa tuendelee kupatia vijana wetu.